Nikapata kazi ya ulinzi.
Mm.
Nikawa nalinda kwenye kampuni fulani hapo. Nilikuwepo hapo Uhindini hapo. Nilikuwa nalinda hapo. Basi tena nikarudi kwenye ile kazi yangu ya kuosha magari, osha magari tena. Nikaanza kuosha. Manake niliacha tena nikarudi tena nikaanza kuosha, nikaosha, nikaosha, nikaosha. Nikawa napata tu hela nzuri kwa siku, natoka na 30,000, manake magari 10 ni 3,000 3,000.
Mm.
Wale 3,000 gari moja kuliosha ndani na nje basi.
Kipindi hicho.
Kwa hiyo unakomaa usiku mzima, nachota maji huku TRA na kuja naye mkononi nimeshika madumu mawili mpaka Sabasaba pale.
Eh. Mhm.
Naosha magari asubuhi, napewa hela yangu, naondoka. Lakini ile hela nikawa naendelea kuiweka, kuiweka, kuiweka na situmii yote. Nakula naweka, nakula naweka.
Mm.
Basi ndo nikaja nikampata huyu mwenzangu.
Mm.
Nilivyokuja kumpata, mimi nilifuata taratibu. Nilivyomwambia mimi bwana, mimi ni Muislamu, kwa kweli naomba twende paka kwetu.
Mm.
Kweli nilimtoa pale, nikampeleka kwanza kwa mtoto wa kakaangu hapa Majengo pale nilipofukuzwa.
Mm.
Nikaenda nikamwambia, jamani, nimepata baba mkwe wenu huyu hapa. Na wenyewe kumbe walikuwa wanamfahamu, alikuwa naye anakaa pale Majengo.
Mhm.
Akasema huyu tunamfahamu. Basi wakatambulishana na sisi tukatambulishana, akasema basi nyinyi mkakae kwanza, kwa sababu mko dini mbili tofauti.
Mbili tofauti.
Mkiwezana sawa, msipowezana basi.
Mm.
Kweli tukaendelea kwenda kukaa. Mimi nilikuwa kwenye chumba changu na yeye yuko kwenye chumba chake.
Mm. Kwenye chumba chake. Hapo hapo sehemu moja.
Ni Kikuyu hapo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi na shughuli zangu, jioni nikiamka naenda kwenye magari yangu kwenda kuosha magari, na yeye yuko nyumbani tu, alikuwa hana kazi.
Kuhusu. Mm.
Sasa nikaona huyu mtu anakaa hana kazi, ananitegemea tu. Nikaona kumsema sio vizuri, wala kugombana naye haisaidii.
Mm. Mm.
Dawa yake ni kama Waswahili wanasema, usimpe kila siku mtu samaki, mpe ndoano akavue mwenyewe, ajifunze, ajaribu.
Mhm. Mm. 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 Ajaribu. Mm.
Leo ikimponyoka kesho atang'ang'ana nayo. Basi nikasema hii hela nilikuwa nimeibangaiza, tuanze hili banda.
Mm.
Ndio tukaanza banda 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 banda. Na mimi naendelea na kazi yangu. Banda likazaa kiduka kimoja.
Mm.
Sasa pale kumbe mwenzangu kijeuri kikaanza, kabla bado hata hatujafikia kwenye malengo makubwa.
Mm.
Akaja kumbe huko nyumbani alikuwa na mwanamke wa Mbeya.
Mm.
Sasa kumbe alivyoona kipindi hana hela, wakawa mahusiano yakawa hayako vizuri.
Imekwisha. Mm.
Alipomwambia bwana sasa hivi angalau, yule akawa kila siku wanawasiliana, anamtumia kahela, anamtumia kahela.
Mm. Mm.
Mwisho akamwambia hivi, kama unakaa na wewe mwanamke, si uage unaenda Moshi.
Mm. Mm.
Unaona? Ili uje wapi?
Nyumbani.
Mbeya.
Mhm.
Unaona? Sasa mimi sijui lolote.
Mm.
Kajaga akaniambia bwana, hili duka acha nimweke ndugu yangu.
Nataka nisafiri. Mm.
Naishi kibanda, wewe si bado unaendelea na kazi?
Mm. Mimi nitabaki.
Kwani ngoja nimweke ndugu yangu mwingine ili biashara ziendelee na kazi ziendelee, mimi naenda kule kuchukua mzigo wa nini?
Eh. Mm.
Wa raba.
Mm.
Akaniambia soli za viatu.
Mm.
Naenda kuchukua kule, nikienda Moshi nitaenda kuchukulia Nairobi pale. Bei rahisi. Mimi nikajua na kweli anaenda wapi?
Mm. Anaenda Nairobi.
Kumbe umeingizwa pengine.
Mhm.
Kumbe hakwenda Nairobi, alienda Mbeya.
Mm.
Kufika kule ndo akafanya matumizi.
Mpaka hela ikaisha.
Kabla kwanza hajaondoka, kumbe akaingia kwenye mkopo wa SACCOS.
Eh.
Sasa hicho hapa hapa mimi nipo hapo hapo, mimi sijui.
Huko huko Mbeya. Mm.
Kumbe kaenda huko SACCOS, kaja hii SACCOS ya hapa Arusha Road ya hapa Area C hapa.
Mm.
Akaja huku nesi alikuwa anasali huku KKKT. Kwa hiyo alimuamini kwa sababu ni muumini pale.
Mhm. Mm.
Wakampa milioni 1. Mimi sijui. Na ile hela aliondoka nayo mimi sijui.
Mm. Mm.
Sasa hii milioni hakuniambia kuwa mimi nimekopa. Unaona? Yeye akaondoka.
Mm.
Mimi najua yuko Moshi, kumbe yuko huko.
Uko Mbeya. Mhm.
Najua alienda alikaa kule mwaka na nusu.
Mimi mpaka nikapotea.
Kwani umeuza hivyo viatu havifiki au?
Sema namba unayepiga haipatikani.
Kabadilisha.
Kashabadilisha.
We.
Unaona? Sasa nikajiuliza hii simu kaibiwa?
Mm. Au kufanyaje?
Kafanyaje? Afu majibu hamna. Ukimpigia ndugu yake anakwambia huku sisi hatujamuona, sijui.
Mm. Sasa. Aha.
Sasa najiuliza hii Moshi aina gani? Kaenda sehemu gani?
Mm.
Nikakaa mwaka na nusu. Mimi nikaendelea na maisha yangu sasa.
Mm.
Lile duka kaweka ndugu yake na yeye kumbe akaoa.
Eh.
Wakaanza kufanya matumizi. Duka limeisha. Si unajua tena mtu anatumia ambacho sio cha uchungu.
Mm.
Kile kibanda na kile kibanda nacho mimi nikawa naangalia kwa sababu sikakabidhi ndugu zake bwana.
Akiumi sio cha kwake. Mm. Mm.
Mimi nikaendelea na maisha yangu. Kibanda nacho kikafungwa, duka likafungwa, fremu akarudisha. Basi tukakaa tunatazamana tu.
Ukiuliza hela.
Nauliza nini? Mimi siulizi kwa sababu gani aliwakabidhi, yeye ndo anayejua mapato na matumizi.
Mm.
Yeye si ndo ataleta mrejesho.
Mm.
Bwana mimi nilivyowaachia vimekuwa hivi, vimekuwa hivi. Mimi sina shida. Mimi ni kazi bado hapo sasa ndo na hapatikani.
Hapo sasa hiyo amesharudi sasa hiyo. Na hapatikani.
Kakaa huko mwaka na nusu.
Mm.
Siku ya siku nikawa nafanya zangu kazi zangu hizo za ulinzi, kunaosha magari, ulinzi naosha magari siku. Sasa nimeingia mchana, jioni ndo nimerudi sasa.
Mm.
Nipo zangu tu nyumbani najipikilisha nini, unajua ukirudi jioni ujipange asubuhi asubuhi kuondoka.
Mm.
Naona simu ya binamu yake inapiga. Kwa sababu nilikuwa na kopa kopa pale dukani vitu.
Mm.
Nikasema hata mwisho wa mwezi haujafika.
Madeni.
Tena tayari nimeshaanza kukumbushwa deni.
Mm.
Akaniambia uje hapa dukani. Nikamwambia mimi sijapata hela ya mshahara.
Mm.
Akasema we njoo.
Kumbe ana jambo lake jingine.
Kumbe ndo karudi sasa, naogopa kuja huku nyumbani.
Asante.
Sasa ndo kaenda pale kubana pale kwa ndugu yake pale ili apate utetezi.
Mm.
Nikafika pale. Yaani ile kufika hivi, oh, ilikuwa ina amani. Yaani ikabadilika ghafla. Huyu mtu jamani aliondoka.
Mm.
Yaani sikuwa na majibu.
Na alisema anaenda kuleta raba.
Anaenda raba. Sasa hizi raba sioni mzigo, niliona kimariboro tu hivi, kimfuko kile cha nani cha mariboro vya zamani vile cha njano ndo kimewekwa pale.
Mm. Kimfuko. Mm. Mm.
Sasa nikasema yani kwenda mwaka na nusu ndo karudi na raba kama hizi chache.
Mm. Ukajua ndo raba zenyewe hizo.
Akaanza pale ndugu yake ndo sasa anaanza yeye sasa kumpamba kama mshereheshaji, huyu alipotea. Sasa unajua, nikamwambia habari za kaja kanyoka kama ubao.
Hapo hela zimeisha.
Hey. Nikamwambia kwani ulikuwa uko Moshi ilikuwaje? Ulikuwa huli? Mbona umeisha hivi? Yuko Ndugu yake sasa ndo anasema bwana huyu hakuwa Moshi, alikuwa Mbeya.
Sio mwisho. Mm.
Mbeya?
Kwa nani?
Kwa nani tena? Mbona kule mimi sijawahi kusikia Mchaga kazaa kule?
Mm.